Naam, kutoka maktaba. Naam, ndugu Mgalatia, bila shaka. Naam. Naona umetulia hapo na nini. Naam, bila shaka wewe ulihudhuria according to maelezo yako ulihudhuria tukio la kupigwa jiwe kwa Goliati kama sijakosea.
Ya, hiyo siku ya ugomvi wa Daudi na Goliati mimi nilikuwepo.
Ah, Ilikuwaje sasa?
Ya. Ah, unajua kwanza Daudi nani Goliati ni mtu ambaye pale mtaani tulikuwa tunamuogopa sana. Ni kila mtu kimwambia kuhusu Goliati, ile bro ni mtu ambaye tulikuwa tunamrespect sana kulingana na matukio yake ya baadhi ambayo amesha kufanya kama demo pale mtaani. Sasa siku hiyo tumeenda zetu kucheza mpira milimani, tulikuwa na kina Paulo na Sila. Sasa bahati mbaya mpira ulivyoisha wenyewe wakawa wameondoka, mimi nikarudi na Daudi. Kaambia Daudi tupitie njia hii, akang'ania tupitie ule ule mtaa bro.
Ndio Goliati sasa.
Goliati sasa. Kaambia una uhakika bro yupo? Sema wewe twende, tukapita. Wakati napita hivi tukamwona bro kwa nikamwambia Daudi, Daudi. Bro yule pale turudi, akasema twende. Akawa na
Daudi sasa anasema twende tumfuate Goliati.
Twende twende tupite pale mtaani pale. Tumefika hivi tunamkaribia hivi. Bro akasema nyie madogo njooni hapa.
Goliati kawaida.
Nyie madogo njooni hapa. Ah, nikawa mimi nikasita, nikawa namwangalia Daudi na yeye akasimama. Sasa nyie madogo sinawaita. Na mimi nikawa nasogea naenda kuitikia wito wa bro. Kaambia Daudi bado kasimama. Nikamwambia Daudi, bro si anatuita. Hi? Daudi anajibu eti mwenye shida amfuate mganga.
Yaani Goliati amfuate Daudi,
Mwenye shida amfuate. Nikamwambia ah ah. Daudi, Daudi, unajua kabisa matukio ya bro. Mimi nikawa nasogea. Nimefika pale kwa bro. Bro akatoa 200. Akasema kanichukulie divai, mikate, samaki wa kukausha na chenchi narudi. Sasa kwa 200 kaa pale nawaza. Daudi akaniambia mrudishie ile hela tuondoke. Eh, na Daudi anajiamini nini leo? Sasa bro akawa amepanic. Akawa anamfuata Daudi. Sasa Daudi amefika pale. Bro ananiambia si achana na yule namuweza. Nikasema Daudi, mimi nampiga. Kimomo nasema Daudi ukimpiga Goliati chumeni viboko mnifuate. Ah, kumdhani yeye ndiye kumbe sie. Sijui ilikuwaje. Alikuwa na manati yake moja hiyo. Manati kubwa aliweka, ili ndio jiwe ambalo liliweka.
Ah, okay.
Ya, wengi walikuwa wafahamu ni jiwe gani ambalo liliweka.
Ah, na, okay.
Hili ndio jiwe alikuwa ameliweka. Akaliweka kwenye manati. Ah! Unajua mimi nimekaa yote miaka yote na Daudi sikujua shabaha nazo. Alivuta kuja kuachia. Ndio namuona chini.
Goliati yuko chini.
Akapiga mwana mmoja hivi, akajaa watu. Mtaa mzima pale. Wakasema imekuwaje? Imekuwaje? Unajua sasa kulingana na matukio yake alikuwa ameshawachosha watu mtaani. Kumbe watu wengi walikuwa wanatafuta jinsi ya kumpiga wanashindwa. Sasa siku hizo kila mtu anaanza kumappreciate Daudi, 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 Daudi. Kulingana na tukio lake la kumpiga, wakaona zawadi gani tumpe Daudi, wakampa ufalme.
Ah. Na hii ni kutoka maktaba.
Na hii ni kutoka maktaba.
Naam, Galatia.
Na mimi naomba niwaache niendelee na shughuli zangu zingine.
Ah, okay.
Maana bado nasubiri na wasiana na watu wana wa Israeli wako njiani.
Ndio.
Mimi ndo napanga mapokezi ya kuwapokea.
Ah, basi sawa.
Haina shida.
Safari njema.
Haya.